Bana, niko na mbunifu, of course, mbunifu judges wa siku ya leo na chief jaji wa siku ya leo, Kulwa, of course, Kulwa Mkwendule. Mzee wangu, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Wema. Jina lako nimelipatia au nimekosea?
Hebu rudia jina lako umesema.
Kulwa. Kulwa Mkwendule. Kulwa.
Yes, ina L haina R.
Ah, ina L haina R. Okay. Sawa, Kulwa Mkwendule.
Naam, umepatia kabisa.
Sawa. E bana, alikuwa ni miongoni mwa majudges ambao walikuwa na hapa kwenye issue ya Miss Bamedi, of course, for 2021. Mimi nataka nijue wazo ulivyolipokea kama judges na the way ambavyo washiriki wameitikia.
Okay. First time Madam Linda aliponiambia, ilinipa shida kidogo. Kwamba mara nyingi naona mabaa wako ile plus size. Sio tena ambaye ni just a model yuko ambao na size za Miss International. Lakini nikasema sawa, kaambia naomba uwe chief judge siku hiyo. Nikasema sawa nitakuja. Kwa hiyo nilipofika nilipokutana nao kidogo nilishtuka. Nilichokuwa na kiimagine na nilichokikuta kitu tofauti. Nilikuwa nafikia wengi nilikuwa kwa wanene plus size, lakini nimekutana na watu ambao wako na size za Miss kabisa kabisa kabisa, height zao zina deserve na kadhalika. So mimi nimefurahi na wazo kiukweli iko creative. Kwa sababu wazo kama hili hapa sio kazi rahisi. Nafikiri amekuwa amefanya research ya maana kuweza kufanya kitu kama hichi, lakini pia kufanya Miss Bar nafikiri sio kupata mshindi tu, lakini pia kuweza kuelimisha jamii kwamba nimekutana hapa katika sheet yetu kulikuwa na kwamba kumuuliza mshiriki kwamba ni changamoto zipi unakutana nazo unapokuwa kazini kwako kama bar. Wengi wanasema kudhalilishwa, kushukashuka bila ridhaa, wateja kukataa bili zao walizotumia, wateja kuwatongoza ovyo, which means inakuwa shida. Lakini pia mabosi wanapokuwa take risk, kwa mfano mteja anakimbia, wao wanalipa zile bili kama wao. Kwa hiyo nafikiria hizi changamoto hizi zitukute sisi jamii tuweze kujifunza kwamba hawa wafanyakazi wa baa ni wafanyakazi kama wafanyakazi wa ofisi zingine. Kwa hiyo tunapokwenda pale tuwaheshimu, tunataka huduma tunayopata, tupata ile huduma basi tuwaache pia na wao, sababu wana familia inayotegemea mwisho wa siku kuweza kulisha familia. Kwa hiyo itakuwa ni elimu pia kwa jamii kwamba wafanyakazi wa baa ni wafanyakazi kama wengine.
Itakuwa ni elimu pia kwa baa, of course, kwa wafanyakazi wa baa. Anaitwa Kulwa Mkwendule. Nataka nijue kitu kingine. Wewe umekuwa mwandaaji wa hivi vitu muda mrefu sana. Experience yako ambayo unayo na the way ambavyo umeona mapokeo ya hawa mamis, unaichukuliaje?
Waweza kama wako wengi lakini wanaohudhuria nafikiri wengi wana sita sita. Maana nyingi na mama wengi ndio pesa kukata tamaa, wanafikiria kitu hakina faida, lakini leo tumeona hapa tuko na BASATA. Kama BASATA hapo basi jambo la maana zaidi na liko kisheria zaidi. Kwa hiyo wameitikia, lakini sio hivyo, lakini kwa sababu ni mwanzo itakuwa hivyo, lakini najua nyingine labda mwakani au kipindi kijacho itakuwa kubwa zaidi, lakini pia ni kwa wahoji wengi. Kwani mwakuja anasema mimi nimependa hivi, nimependa kwa sababu na sisi pia tumeonekana katika jamii tuna stahili, tunaweza. Kwa hiyo kikweli mwitikio wao nimeona mzuri na wengi wako tayari kwa ajili ya mashindano. Hivyo na niwapongeza zaidi na kuwatakia kila lililo jema kwao waweze kufanikiwa zaidi.
Neno la mwisho.
Na la mwisho nawaambia wote wahudumu wa baa na sehemu tofauti za starehe kwamba wajitambue wao, wajipe thamani kwamba wao sio watu ambao wanaotongozwa kila mara, wao sio watu ambao wanashushiwa heshima kila mara. Watambue wakienda kazini kwamba mtu akimtongoza leo atamwacha pale pale, kisha atarudi pale, atakwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo waweze kujiheshimu, lakini pia waweze kuheshimu wateja. Mara nyingine wamekuwa na sifa za kwamba wanazidisha bili, mteja ameelewa, anajua mteja akalewa basi anazidisha bili au wanaweza kumjibu ovyo. Pia waweze kutambua kwamba wao ni chombo cha jamii ambacho wanategemea wahudumiwe waume za watu, wahudumiwe wake za watu na kadhalika. Kwa hiyo wahudumu wa baa ni wafanyakazi kama wafanyakazi wengine wa benki na serikalini.
Noma sana, naitwa Kulwa Mkwendule au vipi? So stories zilikuwa nyingi sana. Mimi ni Soba Tanzania, of course, kuenjoy kutazama Huru Online Media.